Ebana, jambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Bado tunaendelea kuhabarisha kuhusiana na kifo cha mshereheshaji na mchekeshaji MC Pilipili. Mambo mapya kabisa yameibuka katika kifo cha MC Pilipili ambaye amefariki ghafla binivo. Sasa watu wanajiuliza ni nini chanzo cha kifo cha MC Pilipili? Kimefahamika. Katika video hii utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Pasco Maingu, msemaji wa familia ya marehemu Emmanuel Mathias almaarufu kwa jina la MC Pilipili, amesema taarifa aliyoipata kutoka kwa ndugu, anasema marehemu amefariki kwa mateso na mwili wake umekutwa na majeraha. Na nukuu maneno ya kwake huyu bwana Pasco, msemaji wa familia: mdogo wao wa mwisho aliniambia akapata mateso kabla hajafariki. Ndiyo maana mpaka sasa hivi hatuna ratiba yoyote kwa ajili ya kumuhifadhi ndugu yetu. Wakirudi waliokwenda polisi tutajua, lakini amechoka. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana Pasco Maingu, msemaji wa familia. Lakini MC Pilipili tayari sababu imejulikana kwamba MC Pilipili amefariki kwa mateso makubwa mno, alipigika na amekutwa na majeraha. Ni kina nani ambao wamefanya hivyo? Ni kina nani ambao wamehusika katika matukio haya ya kukemewa kweli kweli? Bado hajajulikana, lakini watu walishangaa tu, katoka Dar kaenda Dodoma funa ghafla anapelekwa hospitali kafariki. Sasa nini hasa ambacho kimejificha? Kila kifo kina sababu, na sababu ya MC Pilipili ndiyo kwamba pengine alichukuliwa na watu wasiojulikana, ama pengine kuna mtu alimchukua akampiga na kumzuru, ndio sababu ya kupelekea kupoteza uhai wake. Tutafahamu zaidi, lakini hayo ndiyo ambayo yamejili. Tutaendelea kuripoti zaidi.